Okay, mimi sina swali lakini tu nipende kumwambia kwamba napenda anavyoimba na aendelee with the spirit of singing ya kwa sababu nyimbo zinaelimisha, lakini pia waga zina comfort watu wengine.
Yeah.
Huwezi jua mtu anapitia jambo gani. Kwa hiyo ile ukiimba ujue tu kwamba kuna mtu umemgusa kwa namna moja au nyingine.
Mgusa. Ah! Oya we, daktari ametoa kitu hapa mpaka amepata kumbato. Ile inaitwa hug hilo, kumbato. Kumbato la moto.
Huwa najisemea tu, mfano nimeulizwa kwenye interview, how do you feel, mashabiki zako unahisi wanajisikiaje? Kwa sababu ni kitu huwa naona kwenye comment. So nimejisikia vizuri sana kusikia kutoka kwake.
Ah, noma sana.
Yes.
Wewe hapo unajiona kama nani vile yani?
Nimesikiliza mziki wako. I think my favorite song ni Sepa. Yes, ni mzuri sana, and niliposikia mziki wako mara ya kwanza I was like, this can't be a Tanzanian.
Of course, yeah.
Immediately nikaenda kuangalia nani ameimba wimbo, and to meet you in person kwa kweli it's nice. Hongera sana and nakutakia kila la heri.
Thank you, thank you.
Oya, picha ziwepo nyingi sana hapo eh.
Nafurahi kusikia hivyo, yeah.
Mziki umekuwa biashara, tunaona watu wana invest, wanatia mihela ya kutosha, alafu ili waweze kupushi nyimbo zao. Vijana wengi ambao wako chini wanapata wakati mgumu kwa sababu bajeti inakuwa ni low, yani hawezi kwenda, alafu pia ushindani ni mwingi na wale unashindanishwa nao wanatia mzigo. Sasa umejipangaje kuhakikisha una maintain consistency ya kutoa nyimbo inakuwa fresh na tunavuka kutoka hapa kwenda mbele? Nini ambacho umejipanga?
Kikubwa unajua kabla hujaingia kwenye game kuna kitu kinaitwa maandalizi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na timu yangu tumejipanga vizuri.
Oh yeah.
Yaani upande huo tuko vizuri, hata ukituamsha leo tuambie nataka nyimbo 10 au 20 zipo. Kwa hiyo mimi kikubwa tu niseme kwamba unajua kila safari ina milima na mabonde, ina kupanda na kushuka.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo hizo zote ni progress ambazo lazima upitie ama upambane, na kuna zingine zinakufundisha pale ulilegeza sehemu fulani, unatakiwa ukaze ili kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kiukweli sisi tumejipanga na tuko vizuri sana. Though tunawategemea sana mashabiki kwa sababu mashabiki zetu wako hapo kuhakikisha tunasogea zaidi.